Wakati inaongozwa na vijana. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu, tusimame sote. Waimbaji, karibuni katika madhabahu, na sisi wengine tusimame sote.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Ahadi zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu, we, Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuabudu, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Ahadi zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili, unastahili Yesu
Asante ni kwa ajili ya ibada hii. Asante Bwana ni kwa kila mmoja amefika mahali hapa. Asante ni kwa ajili ya watoto walio mahali hapa. Asante ni kwa ajili ya vijana uliowapa neema hii. Asante ni kwa ajili ya wamama na wazee. Majira haya tunaalika uwepo wako. Majira haya tunaalika nguvu zako. Majira haya tunaalika kibali chako. Acha Mungu tukakuone kupitia ibada hii Yesu. Acha Bwana tukakuone. Katende jambo jipya Bwana katika maisha yetu, ukatende katika kazi zetu, ukatende katika ujana wetu, ukatende kwa watoto hao wanaosoma, ukatende kwa kila mmoja aliye mahali hapa, ukatende. Ni wewe Mungu, tuna imani nawe maishani mwetu, tuna imani na wewe kwa wokovu wetu, tuna imani na wewe. Acha Mungu ukasimame upande wetu. Asante Bwana kwa maana uko pamoja nasi. Ibada yote iko mikononi mwako Masia. Kwa watakao huduma wako mikononi mwako Bwana. Kwa viongozi wa ibada hiyo wako mikononi mwako Mungu. Kwa washirika wote wako mikononi mwako Bwana. Acha Mungu kawe pamoja nasi. Asante Mungu kwa maana uko upande wetu. Pokea sifa na utukufu maana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi, nimeomba na hata kuamini. Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umefika ni wakati mwingine wa kwenda kusikia neno. Tuchanganye mikono yetu, shangwe na vigelegele ni kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Karibu sana Pastor Esther katika madhabahu. Karibu, karibu, karibu.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Nina furaha tena kubwa sana nikisimama katika hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda moja kwa moja katika neno la Mungu. Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana hiyo 1 kuanzia mstari wa 5. Tuamini na tuombe. Ewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninanyenyekea chini ya miguu yako nikisema hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Ninasema ni asante mbele za kiti chako cha enzi, kwa sababu Mungu umekuwa mwema, umekuwa wa ajabu. Tazama mimi kama mwanao nimesimama katika hii madhabahu nikiwa sifai mbele za macho yako. Baba yangu, naomba ukapate kunisamehe katika kila wazo na katika kila tamko ninalolitoa katika kinywa changu. Baba yangu, naomba ukapate kutakasa moyo wangu ili Mungu ukapate kunitumia kama chombo mbele zako. Tazama waumini wako Mfalme wametega masikio yao ni kwa ajili ya kulisikiliza neno lako. Acha Baba yangu kapate kusema nao kama watoto wateule uliowateua wewe Baba yangu. Pokea sifa katika enzi yako kwa kuwa Mungu unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu aliye hai.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1:5 inasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Rudia tena.
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yetu ya leo yanasema ya kuwa Mungu ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na wala giza halimo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama baba yetu yeye ni nuru na sisi pia ni watoto wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika ndani ya nuru ya Yesu, hakuna giza lolote litakaloingia maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kipingamizi chochote cha giza ambacho kitatawala katika vizazi vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baba yetu aliye mbinguni yeye ni nuru na inafaa kuangaza kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme kwetu sisi kuna wachawi walioshindikana. Hapana. Baba yetu amedeclare ya kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote atakayekaa ndani yangu ni lazima atangaza. Hakuna giza lolote litakaloingia katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mchawi yeyote atakayesimama, kwa sababu mimi nimesimama kama baba mwenye nuru na wala mtoto wangu hataingia katika giza. Anasema kwamba hakuna Kikao. Wewe kuwa na neno moja ya kwamba Mungu ni nuru, atangaza maisha yangu. Mungu ni nuru, atangaza kizazi changu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi alikuwa ni madhabahu ya kitambo, lakini kunayo nuru iliingia katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na kukiwa na nuru, giza halitakaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaona hata kama ni wakati wa usiku huwa kuna giza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukitokea mtu yeyote akiwakisha tochi, ni lazima kutaonekana mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baba yetu anatuambia ya kwamba mwanangu, mimi ni nuru, na mimi nikiwa nuru, wewe ni mtoto wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu chochote kitakachokutatiza, kwa sababu mimi nimesimama kama mwangaza. Sitakuacha gizani tena. Ulikuwa gizani pale nyuma, madhabahu za mababu na mababu zilizowekwa ya kwamba hautawahi kufanikiwa. Mimi nimekuja kama mkombozi wa kwamba nitamulika hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikimulika madhabahu ni lazima kutatokea mwangaza. Kama ilikuwa ni madhabahu ya kuwa kila mwaka ni lazima tuzike, hiyo tumekataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mimi Baba nimekuja kuitangua ile torati. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu ni nuru, basi na sisi tukae watoto wa nuru. Usiseme Mungu alikuja ulimwenguni kwa ajili ya kuangaza, bado ukawa unafanya matendo ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa unaruka bado na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema yeye ni nuru, usiku unatafuta nini mama mtu mzima? Bwana Yesu asifiwe. Vichochoroni usiku unarandaranda ukitafuta nini? Bwana Yesu asifiwe. Mbona tusiwe kama watoto wa nuru katika matendo yetu? Bwana Yesu asifiwe. Tuache yale ya giza ya kitambo ya kwamba mimi nilikuwa siwezekani, lakini sasa hivi Bwana Yesu ameniwezesha kwa sababu amekuwa mwamba wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa mbaya zamani, lakini sasa hivi nimebadilika kwa sababu nimemjua Mungu, kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yangu. Sitafuata neno lolote ambalo la mwanadamu litaniregesha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bali nitaenda katika ile njia ambayo ni ya kunyooka. Hata mwanangu, baba yangu akisema huyu ni mwanangu ninayempenda, anaona yale matendo yangu ambayo ni mazuri, si yale matendo ya giza, si matendo ya wizi, si matendo ya kusengenya, si matendo ya umbea. Bwana Yesu asifiwe. Huko nilikuwa zamani, sasa hivi nimekuwa chombo kipya teule. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kale tunayaacha hivyo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa inakuwa ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba kitambo nilikuwa chombo kibaya, lakini sasa hivi nimefanyika chombo kipya cha kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mtu akikwambia wewe eti umeokoka, wewe ambaye tulikuwa tukitoka sote usiku tukienda disco, sasa hivi unaniambia umeokoka, umeokoka nini? Mwambie hiyo ilikuwa ni zamani na sasa hii ni wakati mpya, ninaangaza tena katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiniambie mimi nilikuwa mtu wa kitambo, sasa hivi nimekuwa mtu mpya, nimebadilishwa na ile damu pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameniosha tena kupitia ile damu. Mimi si kizazi tena cha ugonjwa, si kizazi tena cha uyatima. Ninaye Baba anayekumbatia yatima, ninaye Baba anayekumbatia wajane, anayesema mtu akikosa kukupenda mimi nitakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Nitakukumbatia maana umekosa baba na mama. Wewe mama, wewe mzee uliye mahali hapa, usiseme mimi nimefika mwisho kwa sababu wazazi wangu walitangulia mbele za haki. Hapana, kunaye Baba anayefuta machozi, kunaye Mungu anayesimama na watu, kunaye Mungu anayeheshimisha, kunaye Mungu anayeinua mara tena. Haijalishi ni wakati gani uliopitia mgumu ambapo watu walikudharau sana, lakini saa hii mwambie hayo yalikuwa ya zamani. Saa hii ninatembea na nguvu mpya, ninatembea na mwito mpya, ninatembea na nguvu ambayo Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Mwito wangu wa zamani sio kama wa sasa. Kitambo nilikuwa niko na mwito wa madhabahu ya nyumbani, lakini sasa niko na mwito wa Yesu Kristo. Alinitakasa pale msalabani, akaniambia mwanangu, yote yamekwisha, ingia katika raha yangu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maandiko inasema ya kwamba ukitenda matendo ambayo ni mabaya unamregesha Yesu msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba unamchukua tena unamregesha katika msalabani asulubiwe, hapana. Baba yetu alisulubiwa mara moja tu na ikatosha. Ni ya kwamba Akikukosea unasikia uchungu tena sana. Hebu fikiria baba yetu aliye mbinguni anapokumbuka ile mijeledi aliyopigwa, ule mkuki aliyochomwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena unarudi katika mambo ya Wanikolai. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tuyaache hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangaze kama kizazi cha nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sitayatenda tena yale ya nyuma. Hiyo imebakia historia. Nitakuja wasimulia kizazi changu. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie shikilieni Mungu, maana mimi mama yenu nilikuwa mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunayo damu moja tu ya Yesu Kristo, ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe, iliyoniokoa mpaka sasa hivi unaona nimefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa katika kutenda mambo mabaya, hautakuwa na kitu chochote cha kuelezea watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa na kitu chochote ambacho ni cha urithi kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Urithi si wa nyumba na magari peke yake, hata mausia huwa yanaishi na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Unapohusiwa na mama yako, hata kama ameenda mbele za haki, kuna wakati ukikumbuka ni lazima utakaa ufikirie zaidi, useme na hapa ni kweli nilikuwa nimeambiwa kitu cha maana. Hautawahi kukisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafaa tuwe nuru, na nuru wa ulimwengu mzima, si nuru ya kwako nyumbani peke yake, na ukifika hapa kanisani peke yake, lakini ukiwa nyumbani unakuwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Angaza nuru yako kanisani, angaza nuru yako nyumbani, na hata vijijini watambue kuwa wewe ni nuru, hauko giza tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, ile step ambayo nimekanyaga ya kwamba mimi nitakuwa nuru. Ninaomba Mungu niongoze katika hiyo njia, ninakaza mwendo zaidi nizidi kuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Niangaze kila mahali, niangaze vijijini. Bwana Yesu asifiwe. Walisema mimi sitainuka, lakini Mungu ataniinua. Bwana Yesu asifiwe. Waone yale matendo yako makuu, wajua kuwa kunaye Mungu anayeishi. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe tena sana.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Bado sijasikia. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Shangwe, shangwe ni kwa ajili ya neno. Hakika lilikuwa ni neno la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba sisi ni watoto wa nuru, hatuishi tena katika ulimwengu wa giza. Haleluya! Mimi nimebarikiwa tena sana, sijui wewe mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu kwa sababu ya huu wakati. Tusimame sote, ni kwa ajili ya matoleo.
Dakika nzito hii.
Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, tunasema ni asante ni kwa sababu ya upendo wako. Asante Bwana kwa sababu unatupenda Baba yangu. Tazama umefika ni wakati na majira haya Baba, tunaenda kukutolea sadaka zetu Bwana. Tazama kila mkono unaonyoshwa katika madhabahu yako Bwana ni kwa ajili ya sadaka hii ya mtoto wako Basia. Naomba Bwana ukapate kumbariki kupitia sadaka yake. Ikiwa ni kijana ukampe matamanio ya moyo wake, ikiwa ni mzee na hata mama aliye mahali hapa Bwana, hata Mungu ukapate kutenda sawasawa na mapenzi yako Bwana. Tunasema ni asante kwa maana umepokea sadaka hizi, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba na hata kuamini. Toa, toa ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa toa, toa. Toa, toa ndiyo mwanzo wa baraka. Ukitaka kubarikiwa toa, toa.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ule wakati sasa kumkaribisha mama yetu.